Ameshapata hela, mtu wa Mungu, yani kama alikuwa ni maskini akipata hela. Biblia inasema maskini akipata matatizo yake. Yaani akishapata hela, umuone nyumbani. Alikuwa na ugali, anakuwa ugali na mama na wewe mrende, lakini amepata hela kwa sababu ya kiburi cha pesa. Biblia inasema uzima wa mtu haupo katika vitu alivyo navyo, yaani vitu haviwezi kukusaidia. Umepata mali, uache na kiburi. Kiburi ni kibaya, kitakuangamiza. Biblia inasema watu wenye kiburi wote ni jehanamu ya nini? Ya moto. Biblia inasema hivi, kila jikwezaye atashushwa na atakayeshuka atafanya nini? Atakweza. Kiburi, watu wa Mungu, kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa na nini na kiburi, vitu viwili vibaya sana kwa mtu. Biblia inasema yule tajiri kwenye kitabu cha Luka 12, tajiri alikuwa tajiri. Amen. Sasa alivyokuwa anaona mazao yake anaweka, amelima mazao yake ameweka, yule tajiri akasema, sasa ninapanua gara kwa sababu matunda yangu yameweka, mashamba yangu yameweka, napanua nini gara. Biblia inasema akavuna, akaingiza kwenye gara likawa kubwa. Alivyoingiza yule gara akasema, nafsi yangu kula unywe upumzike. Yesu akasema, wewe tajiri, wanaitaka roho yako usiku wa leo. Ni kweli kabisa, wewe ni mtu wa Mungu, wewe na mali nzuri, kwa sababu na mali hapa mtaani, kwa sababu na cheo hapa mtaani, unaona mimi sasa Yesu wa nini? Mimi simhitaji Yesu, nina mali, nina vitu. Sikiliza, Ibrahim alikuwa na mali, lakini bado alimkimbilia Bwana. Akina Yusufu alikuwa na mali, lakini bado alimkimbilia na Bwana. Uzima wa mtu haupo katika vitu alivyo navyo. Ni kweli kabisa una mali, lakini kiburi kisiinuke. Yule tajiri akaambiwa, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Ni kweli kabisa unatembea hapa duniani, inaonekana kabisa ulikuwa na mali, inaonekana kabisa una kisomo au na degree au na diploma au na masters au na PhD au wewe ni profesa, lakini kwambia Biblia inasema hivi, kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Yesu akasema, wewe tajiri, usiku wa leo wanaitaka nafsi yako, wanaitaka roho yako. Ni kweli kabisa unaweza kutembea, una mali, una vitu vizuri hapa duniani, lakini Yesu ni wa kwanza. Kama Yesu wa kwanza, ukiwa unaingia kwenye jehanamu ya moto, kwa sababu mali na pesa vitaishia hapa duniani, huyo mke ataishia duniani, au mawa ataishia duniani, lakini baada ya hukumu ya mwisho ni lazima utembee moyoni mwako. Ni kweli kabisa tembea hapa duniani, lakini uko mwisho ule, uko mwisho vitabu vitafunguliwa, watakujua kwamba ulikuwa na kiburi cha uzima, ulikuwa una tamaa. Lazima umkubali Yesu mapema, kwa sababu unatembea kweli, lakini iko siku moja vitu ulivyo navyo utaoka. Ayubu alikuwa na mali, lakini zote zikaisha. Alikuwa na vitu, vitu vikaisha. Alikuwa na kondoo, zote vikaisha. Lakini baada ya Ayubu alimkimbilia Mungu. Sasa vitu ambavyo Ayubu alikuwa navyo alikushika imani yako. Ukiwa na mali, ukiwa na kisomo, umemkataa Yesu, ukiwa shetani ameshaingia mlangoni wako, ukimbia mapema ukatubu urejee kwa Bwana. Karamashaka mara weshekere. Kiburi ni kibaya. Sema ndo kiburi ni kibaya. Kiburi ni kibaya. Kitabu cha Danieli, alikuwa mfalme Nebukadneza. Yule mfalme Biblia inasema alikuwa ni mfalme mkubwa sana duniani. Alikuwa ametawala dunia nzima Nebukadneza. Biblia inasema kwa sababu ya utawala na kuwateka watu duniani, kiburi kikainuka. Biblia inaniambia hivi, Mungu akamwambia, wewe Nebukadneza, nimekupa uongozi, nimekupa utawala mzuri, umekuwa na kiburi. Biblia inaniambia Nebukadneza, Mungu akamtokea akamwambia, wewe Nebukadneza, nitakuhamisha duniani, nitakutenga na wanadamu, utaingia huko makondeni, utaingia msituni, utakaa na mbuzi, utakaa na kondoo, utakaa na wanyama. Biblia inasema siku moja Nebukadneza akili zikatoka, akaingia msituni, akakaa nyakati saba, akaanza kuota manyoya kama mbwa, akaota manyoya kama wanyama. Wao, Biblia inasema hivi, Mungu akasema, Nebukadneza, lazima nikuadhibu kwa sababu ya kiburi, mpaka ujue kwamba aliye juu ndo anatawala. Ninataka kuambia mtu wa Mungu, inawezekana kabisa wewe ni kiongozi, kiongozi labda mkuu hapa, unawezekana na cheo fulani labda cha serikali. Kiburi kisiinuke, kiburi kisiinuke, kiburi kisiinuke ukamsahau Bwana. Iko siku moja kiburi hicho kitaisha. Haraka nikwambia, inawezekana wewe ni bodaboda, wako bodaboda walikuwa na kiburi kama wewe, lakini siku moja walipata ajali, miguu ikatikia mbali, viuno vikatikia mbali, wengine wako hospitali.
Wanatembea kwenye miguu ya bandia, walikuwa kama wewe wanatembea, lakini walipopata ajali kiburi kitaisha. Yeye Mungu akasema, Nebukadneza, ndipo utajua kama mimi ndiye anayetawala, utajua Mungu ndiye anatawala. Umetembea na tamaa imekuzidia, umefanya dhambi nyingi zimekuzidia. Yesu anasema siku moja utajua kwamba yeye ndiye anatawala. Karabeshe karaboko yarabeshaka rabokoroshaka riboshaka rabakasia. Wewe nataka nikwambie, unanengua viuno wewe kwenye vigodoro, iko siku moja hiyo viuno vitakatikia mbali, utakuwa unaona una nguvu za kunengua viuno. Acha ubaya, acha roho mbaya, acha usengenyaji, acha tamaa, uridhike na ulionavyo, acha kiburi cha uzima. Iko siku moja kiburi kitaisha, kiburi kitayeyuka. Nimetembea hospitali mwanadamu, inakuta mama alikuwa ni mama mazuri, walikuwa na watoto wazuri kama wewe, wameugua kansa ya matiti, matiti yanatoa usaha, wafikia wakuwa kama wewe, lakini kiburi, wa kiburi kinayeyuka. Yesu akisema mimi ndio niliye juu, Yesu ndio mkubwa Bwana. Acha kujidai na kujiinua, moyo wako ukiinua. Akaambia wana Israeli, wana Israeli, mtakapokuwa mmefanikiwa, mmejenga nyumba nzuri, mmefuga mifugo mizuri, mmekuwa na familia nzuri, wana Israeli, moyo yenu usiinuke na kunisahau. Uwezekana kabisa Mungu amekufanikisha, moyo wako usiinuke, moyo wako usiinuke na kumsahau Mungu. Yeye ni Mungu wako. Kumbe iko siku moja akasema, nataka roho yako siku ya leo, nataka roho yako siku moja. Tajiri akasema, nataka roho yako siku ya leo. Akisema nataka roho yako siku ya leo, oh, kama wewe ni pasa kwenye kijiji, akisema nataka roho yako siku ya leo, hautaweza kunyima. Nataka nikwambie, moyo wako usiinuke na kumsahau, moyo wako usiinuke na kumsahau. Kiburi cha mali, kiburi cha mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, vinatokana na dunia, sio vya Mungu. Tamaa sio ya Mungu. Akasema msimseme Mungu anawajaribu, mnajaribiwa kwa tamaa zenu wenyewe. Hiyo tamaa ikizaa, huwa inazaa dhambi, ikizaa dhambi inakuja mauti. Oh, mauti ikishakuja inakuja kwenye biashara, inakuja kwenye uchumi, inakuja kwenye ndoa. Hiyo ni mauti kwa sababu ya dhambi. Uwache dhambi ukatubu. Karabesha karabaka karabeshaka. Nebukadneza akaambia, usiku wa leo utajua kwamba Mungu ndiye anatawala juu ya wanadamu na juu ya mbingu. Wewe kama unatembea mtu wa Mungu, wewe unafikiri uko salama. Oh, your time is being counted. Muda wako unahesabika, masaa yako yanahesabika. Iko siku moja utatoweka. Oh, watu ambao walikuwa ni wazima lakini ni viwete sasa kwa sababu ya mambo ya shida duniani. Walikuwa kama wewe, na wengine walikuwa wazuri kama wewe. Wewe unampa nini Mungu? Mbona kiburi? Hata kiburi, siku ikifika, saa ya kiburi itainuka. Yuko mtu mmoja akamwita mchungaji, saa hiyo amelala kitandani, anapiga kelele, mchungaji uniombee, ninaona moto mbele yangu. Hiyo siku ilifika, akasema naona moto mbele yangu. Mchungaji alipokuja akakata roho sayo, hata kuombea. Ukitaka kumtafuta Yesu, mtafute Yesu ukiwa mzima, hata kusubiria mateso yamekuja, hata kusubiria mikosi imekuja, umtafute Yesu ukiwa mzima. Inawezekana ni bodaboda mzuri, lakini ukiwa bodaboda.